Mambo vipi ndugu mtazamaji wa video hii? Video hii inakuonyesha namna ambavyo utaweza kutazama matokeo ya darasa la saba ya mwaka huu, na maanisha 2023 katika mikoa yote. Kama tunavyojua, darasa la saba wamefanya mitihani yao ya taifa mwezi wa 9, ambapo wazazi wengi au wanafunzi wengi wanatarajia kupata matokeo yao ambayo yatatolewa na NECTA. Sasa hii video ni maalum kwa ajili ya kukuelekeza wewe mzazi au mwanafunzi namna ambayo utaweza kutazama matokeo yako au matokeo ya mwanao ya darasa la saba mwaka huu. Ili kufika hapa kwenye hii video unavyoona hapa, kuna link nimekuwekea kwenye description yako hapo chini, na hiyo link itakupeleka moja kwa moja hadi hapo unapoona kwenye video hii. Sasa kikubwa, ukishafungua kwenye video hii itafunguka hivi, ambapo maneno yanasomeka kama unavyoona hapo, NECTA matokeo ya darasa la saba 2023-24 Origins Results. Kwa hiyo utasoma introduction kama inavyoonekana hapo, lakini nia na madhumuni ya video hii ni kukuelekeza wewe jinsi ambavyo utaweza kupata matokeo yako ya darasa la saba. Na tunajua kabisa matokeo ya darasa la saba yanatangazwa na NECTA. Kwa hiyo kuna option mbili. Option ya kwanza ni kuingia kwenye website ya NECTA, official website ya NECTA ambayo ni www.necta.go.tz. Ukishaingia hapo utaenda kwenye sehemu ya announcement, utaangalia matokeo yako. Lakini kwenye website kama hii nimekuwekea kiuwepesi zaidi, ambapo utaweza kutazama matokeo yako ya darasa saba kila mkoa. Kwa hiyo utakuja hadi hapa pameandikwa PSLE results, uta click, utasubiri load, uta close. Kisha close hapo, utakuja chini hapo. Kwa hiyo hapo kuna mikoa mbalimbali, wewe utachagua mkoa wako ambao shule yako ya msingi inapatikana. Kwa hiyo hapo utaona kuna Mwanza region. Kwa mimi nitatafuta mkoa wangu husika. Mikoa ipo yote, kuna Arusha, kuna Tanga, kuna Tabora, kuna mikoa mingine. Kwa hiyo na Dodoma tunaiona. Kama mkoa wako haupo peji namba 1, utaingia peji namba 2 mpaka upate mkoa wako. Kwa peji namba 2 kuna Dar, kuna Singida, kuna Simiyu, kuna Rukwa, kuna Ruvuma. Kwa hiyo mimi labda shule yangu inapatikana Ruvuma, nita click kwenye Ruvuma hapo. Baada ya hapo nitaisubiri, itatokea hii matokeo ya darasa la saba Ruvuma region. Hii option hata kwenye simu yako kama unatumia simu janja unaweza ukaipata kiwepesi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasoma maelekezo hayo, lakini nataka nikuelekeze jinsi ambavyo utaweza kutazama matokeo ya darasa la saba. Kwa hiyo ukishafungua mkoa wako husika, utashuka hadi sehemu pameandikwa how to check NECTA matokeo ya darasa la saba. Hapa ni Ruvuma. Kwa hiyo ikiwa mkoa wako labda ni Dodoma, itaandikwa matokeo ya darasa la saba Dodoma region. Kwa hiyo utaangalia, utashuka chini hapo, alafu utakuja sehemu unaiona kama hii. Hii sehemu ambayo kila mkoa ina wilaya zake tofauti. Kwa hiyo utatafuta wilaya ambayo shule yako inapatikana, labda Mbinga. Kwa ukikliki Mbinga hapo itakupeleka moja kwa moja hadi shule ambazo zinapatikana Mbinga. Kwa hiyo utatafuta shule yako husika. Ukishatafuta shule yako husika utaiclick. Ukishaiclick shule yako husika, utakuja utatafuta jina lako. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo Unaweza ukaangalia matokeo yako au matokeo ya mwanao ya darasa la saba. Asante kwa kutazama video hii. Kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe na kutani on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na matokeo mbalimbali, hasa matokeo ya darasa la saba, matokeo ya kidato cha pili, matokeo ya form 4, matokeo ya form 6 na taarifa mbalimbali za ajira na mada mbalimbali ambazo zinaambatana na hizo. Asante.